Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Wiki nzima nimekuwa nazungumza kwa habari ya kushughulika ama kutolewa katika vifungo vya kiroho.
From spiritual bonds. To deal with or to be delivered from spiritual bonds.
Yako mambo mengi ambayo nimeyasema, unaweza ukarudia online, lakini nilifundisha siku ya jana alama zinazoonyesha ya kwamba uko kwenye kifungo cha kiroho.
There are many things.
Nikasema alama ya kwanza ni pale ambapo unaishi katika maisha ya ugumu, ugumu usioelezeka.
You are facing difficulties that cannot be explained.
Kama ni huduma inakuwa ngumu kushinda maelezo.
If the ministry becomes so difficult, you cannot explain.
Kama ni biashara inakuwa ngumu kushinda maelezo.
Business is so difficult, you cannot explain.
Lakini pia nikasema ugumu huo unakuwa ni ugumu usio na mwisho.
But I say that difficulty is endless.
Lakini alama ya pili nikasema ni kushindwa kufikia hitimisho
Second mark I said is failing to come to the end.
ama kukosa mwisho mwema.
You cannot have a good end.
Kuna watu wengi ambao wanaweza kuanza vitu lakini hawawezi kumaliza.
Many people can start things but cannot finish the things.
Lakini jambo la tatu nikasema ni kugeukwa na watu.
The third mark I said the people turning against you.
Kuna watu ambao Mungu anaamua kuwaondoa ili akufundishe,
Some people, God leave them from you to teach you.
lakini kuna watu ambao Mungu anawaondoa kwenye maisha yao kwa sababu sio watu sahihi.
But some people, God take them away from your life because they are wrong people.
Lakini kuna watu ambao bila kujua adui anaweza akawaondoa kwenye maisha yako.
Some people, the enemy take them away from your life.
Tukaona Mungu anasema ya kwamba nilikujeruhi kwa jeraha ya adui
We see God say, I injured you with the wound of the enemy.
katika kiwango ambacho wakupendao wamekusahau
To the extent the people love you are forgotten about you.
wala hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui.
They don't even seek you because I've injured you with the wound of the enemy.
So vipo vifungo vya kiroho vikifunuliwa kwenye maisha yako ni alama ya wazi ya kwamba watu watakusahau na watu hawatakuwa sehemu ya maisha yako.
So there are some spiritual bonds when they are in your life, that means people forget about you, people not seek you.
Na nikakuonyesha Yesu Kristo alipofika mahali hapo mitume wote 12 walimkimbia.
And I showed you when Jesus came to this point, all the apostles ran away from him.
Lakini jambo la nne nikasema alama nyingine itakayokuonyesha ya kwamba kwenye kifungo cha kiroho ni pale ambapo unateswa na roho ya hofu.
Yeah.
Lakini jambo la tano nikakuonyesha ni hali ya kukata tamaa
But I also saw you the fifth is that situation of giving up,
na inayosababishwa na ile sauti ya ndani.
which is caused by the inner voice.
Unajitahidi kwa bidii zako, lakini kuna kitu ndani kinakuhubiria kushindwa, kinakukatisha tamaa ndani.
You struggle in your own efforts, but something inside of you preaching to you to fail. You are nobody.
Hufai wewe, huwezi chochote.
You can't do nothing.
Hata kama umependeza kinakuambia hamna kitu hapo.
Even if you look beautiful, it tells you you are nothing.
Kuna watu wanashindana na hizi sauti ndani yao,
Some people are struggling with these inner voices.
zinawakatisha tamaa.
These inner voices discourage them.
Umekaribia kuolewa lakini zitakuuliza umejipanga.
You are almost to get married, it asks you, are you prepared?
Unajua namna ambavyo ndoa ni ngumu.
Do you know how marriage is difficult?
Unajua hichi na hichi na hichi na hichi.
Do you know so and so and so?
Kwa hiyo hauwezi si maneno, lakini ni sauti iliyo ndani yako. Kila unapotaka kupiga hatua inakusemesha, inakukatisha tamaa.
This is the voice inside of you.
Tafsiri yake ni nini?
What it means, there is a spiritual bond.
Kiko kifungo cha kiroho. Na tulisoma maandiko, wanaomjua Mungu wao
We read the scripture, those who know God, they'll be strong and they exploit.
watakuwa hodari na watatenda makuu.
They live inside of you.
Chochote anachonionyesha shetani kwamba hakiwezekani, I will show him that it is possible.
Whatever Satan shows is impossible, show him that it is.
Lakini jambo la sita nikasema mashambulizi katika ufahamu.
But the sixth point I said, attacks in the mind.
Kuna watu ambao wanashambuliwa kifikra.
There are people, they are attacked in their minds.
Wengine wanatembea kwenye depression.
Some walk under depression.
Na jana nikakuonyesha dimension 4 za Msongo wa mawazo,
I showed you 4 dimensions of depression.
kutokujua nini cha kufanya, hujui kabisa nini ufanye.
Not knowing what to do. You don't know completely what you should do.
Umekaa unatafuta mlango gani nipite,
You are looking, you are searching for gates, which door to go out.
hujui nini cha kufanya, lakini kuzungukwa na mambo mengi.
Nothing to do. But also be surrounded by a lot of things.
Lakini jambo la tatu nikakuonyesha kuamua bila kujali matokeo.
The third point I showed you, to decide without taking for granted the result.
Unajiamua kujilipua tu.
You just decide to do something.
Kama ni kwenye huduma unajilipua tu, liwalo
If it's the ministry, just throw yourself out. Let it just be.
na hujajua kwamba hicho ni kifungo, na kilichokamatwa ni nini?
You don't know that is a bond. And what they tied is your mind.
Ufahamu. Alama nyingine ya kwamba ufahamu wako umepigwa na kitu kinachoitwa msongo wa mawazo
Another sign that your understanding is attacked by spiritual depression
ni kuamua kubaki peke yako.
is when you decide to stay alone.
Ile hali ambayo unafika mahali unasema mimi sitaki kumsikia mtu yeyote.
The point you say, I don't like to hear from anyone.
Mbaya kabisa, hata kwenye ndoa yako hutaki kusikiliza mke wako, mume wako, hutaki kusikiliza hata mchungaji wako.
Worse still, in your marriage, you can't hear from your husband or wife, even your pastor.
Na nikakuonyesha wazi ya kwamba kwenye maisha lazima ufike mahali uwe na mtu ambaye hata kama kuna vitu ambavyo hutaki kuvifanya, lakini you can respect, unaweza ukaheshimu mawazo na maelekezo anayokupa.
It has showed you openly that in their life, you should have at least one person.
Sasa siku ya leo, hatua binafsi za kuchukua ili kujitoa katika vifungo vya kiroho.
So today, personal steps that you can observe in order to get out of the spiritual bonds.
Hatua ya kwanza ya muhimu ambayo ni lazima uizingatie ukishahisi kwamba kuna kifungo cha kiroho,
The first measure that is important. When you feel there is a spiritual bond, what you should do first?
jihakikishe kimahusiano ama kiushirika baina yako na Mungu.
Confirm your relationship with God.
Na yako maeneo kama matano ambayo ni lazima ujihakikishe.
There are 5 areas you have to confirm.
Ni uongo uliopindukia kufikiri ya kwamba kuna kifungo chochote utashughulika nacho
It's a great lie to think that you can deal with any spiritual bond
kama haujapatana na mwenye nguvu ya kushughulika na kifungo hicho.
if you have not yet agreed with God.
So cha kwanza, hakikisha unajipima kwenye hali ya uchaji ama hali ya hofu yako binafsi na Mungu.
So assess your fear before God.
Namba mbili, angalia namna ambavyo ni mnyenyekevu kwa huyo Mungu.
Second, see how humble you are before that God.
Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
You all know the Bible says, this is the person I shall look at, who trembles when he hear my word.
atetemekae asikiapo neno langu. Mungu hawezi kuonyesha msaada wake kwa watu wenye viburi. Mnyenyekevu yoyote aliyefungwa anapomlingana Mungu na Mungu akauona moyo wake ya kwamba ndani yake hakuna kiburi cha uzima, Mungu anashuka, anamuokoa, anamtoa kwenye hicho kifungo.
Any humble person who is under bondage, when he goes to God and God sees the heart, that there is no pride of life, God come down and deliver him from that bond.
Hasa watu wengi wamekwama kwenye vifungo vya kiroho, wanaamua kujitoa wenyewe, lakini ndani yao kipo kiburi cha uzima.
So many people are hindered with the spiritual bonds. They said to give themselves, but inside of them, they have the pride of life.
Hakuna msaada wa Mungu yeyote kwa watu wenye viburi.
No help, no help from God to people who are.
Anasema mimi Mungu ninawapinga wenye viburi na ninawapa wanyenyekevu neema.
He says, I, God, detest people, the pride, and I give the humble.
Lakini eneo jingine la kuangalia, angalia utii wako kwa Mungu
Another area, your obedience before God.
kwenye mahusiano na Mungu.
Your obedience in the relationship with God, God's way.
Na jambo la mwisho kabisa, angalia bidii yako
And then lastly, look at your hard work to God.
kwa Mungu. Jambo la pili, hatua binafsi ya kuchukua ili kutoka kwenye kifungo cha kiroho.
The second step, the second personal measure to take to get out of spiritual bond.
Tafuta eneo unaloona limefungwa.
Seek an area that you see is bound.
Hapa ndio mahali watu wanaingia kwenye kitu kinachoitwa self spiritual analysis.
This is where people get into what we call uchunguzi binafsi.
Hapa ndipo utagundua kuna pattern ambazo zipo kwenye familia.
This is where you see there are some patterns in your life, family.
Saa zingine kaa chini, angalia ni maeneo gani mmezuiwa,
Sometimes sit down and see what areas you are hindered,
na anza kulishughulikia moja baada ya nyingine mpaka uone matokeo yametokea.
and begin dealing with one after another until you see the results.
Hasa kuna watu wenye vifungo na hawana habari kwa sababu hawajataka kujua. So tafuta, angalia kwenye familia, kwa nini wote hatupigi hatua?
So seek, find out in the family why all of you can't make it.
Kwa nini wote hatubarikiwi?
Why all of you are not blessed.
Kwa nini tunazuiwa uzao?
Why are we stopped from having children?
Halafu utafika kwa conclusion ya kwamba kuna shida kwenye hii generation,
You'll come to conclude there is a problem in our generation.
na anayetakiwa kuishughulikia ni mimi mwenyewe.
And the one supposed to work on this is I myself.
Sitaruhusu watoto wangu waje wapite kwenye mahali ambapo nimepita mimi.
I won't allow my children to face this.
Kila familia kwa kanuni za kiroho, haijalishi iko chini kiasi gani, lazima iwe na mtu mmoja.
Every family, by the spiritual principle, regardless how least it is, there has to be one person in the family.
Every family. Hata kama wote mtainuliwa, lakini kuna mmoja atainuliwa juu zaidi ya wengine.
Even all of you will be good.
That is a principle.
There must be someone above all.
Kwenye familia ya mzee Yese, pamoja na kwamba wote walikuwa ni majitu na yanafaa kutawala, lakini kulikuwa kuna mmoja ambaye yuko juu ya wengine.
In a family of Jesse, although all of them qualified, but there was one more qualified.
Ninakuombea katika jina la Yesu, kwenye hii wiki ya familia, Bwana akakuinue wewe, akakukumbuke kama alivyomkumbuka Daudi katika jina la Yesu aliye hai.
I pray for you. Amen. Amen.
Kwenye kila familia lazima anyanyuke mtu atakayejenga zaidi ya wengine, atakayeinuliwa zaidi ya wengine, atakayefika mahali wengine wajifunze kwake.
In every family, there must be one who can build than others, who can be lifted more others, who can come to a point.
Sasa kuna wakati mwingine kwenye familia lazima ukae uangalie, useme kwa nini kwenye familia yetu hatuna kioo?
There are times in the family. You must say, why in your family we lack so and so?
Kwa nini hatuna kioo?
Why in the family we lack a mirror?
Kioo cha kujiangalia tukajireflect kwake.
Something to assess from.
Tukijiangalia kiroho tunajifunza kwake.
When we look from that, we learn from that person.
Tukijiangalia kiuchumi tunajifunza kwake.
In the economy, we learn from you.
Tukijiangalia kihuduma tunajifunza kwake.
In the ministry, we learn from you.
Lazima huyo mtu awepo ndani ya familia.
There must be this person.
Kama hayupo, una kazi ya kunisikiliza wiki hii.
If this one is not there, you have to listen from me this way.
Mama, huwezi kuzaa watoto wote 8 na wote wawe maskini.
You can't have all children.
Kuna shida mahali.
There must be a problem somewhere.
Hamwezi kuzaliwa 12 wote na wote asiwepo mwenye kuokoka hata mmoja. There is a problem somewhere.
You can't be 12 children. No one is born again. Kuna shida.
Yani wote 12, wote hamjaolewa, wote hamjajenga.
12. All not married. Not a drunkard.
Ukijikuta ni mama wa namna hiyo, lazima ufike mahali umwambie Mungu hapana.
If a woman like that, you must come to a point where God, no, there is
Kuna riziki uliipitisha, lakini yamkini kuna mtu amezuia mahali, kuna roho imezuia mahali.
someone. Amen.
Unasimama kama Debora, unasimama kama Ibrahim, unasimama kama Sara, unasema mene mene tekeli na peresi.
Amen. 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 Amen.
Wale upande wa Mungu waruke juu waseme amina kamara.
Amen.
Haiwezekani familia nzima hakuna kioo, wote ni maskini wa kuombaomba, wote ni maskini wa kutukanwa, kila anayewaangalia na wadharau.
It's impossible. The whole family, no one is a mirror. All of them are beggars. All are beggars. You are insulted. I'm assuring you this way.
Ninakuhakikishia hivi, kila familia lazima iwe na mtu, na wiki hii mtu huyo utakuwa ni wewe.
In every family, there has to be one person. This week, that person shall be you.
Bwana atakuinua kwenye hiyo familia.
Amen.
Hiyo ni level ya familia, ndivyo ilivyo na kila taifa lazima liwe na mtu, mtu mmoja atakayelitoa hilo taifa kwenye matatizo.
In every nation, there must be one person. One person. Amen.
Bwana atakuinua wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Katikati ya familia yenu, katikati ya ndugu zenu, katikati ya ukoo wa kwenu, katikati ya majirani zenu, katikati ya taifa la Tanzania, biashara yako itainuka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Ukiona familia nzima, ukiangalia hakuna unayemwangalia, unaona mbele,
When you see there is no role model in the family, there is something to be done.
kuna kitu cha kufanya, kuna jambo la kiroho la kufanya.
Something spiritual must be done over.
Hatua ya kwanza ya kushinda kifungo sio kukemea kifungo, ni kukijua kifungo husika.
The first step to overcome the bond, not to a rebuke, is one to know the right bond.
Na shetani huwa anazuia msijue.
A very important. Satan stop you from knowing this.
Ndio maana maandiko yanasema mambo yaliyofichwa ni ya Mungu, lakini yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na familia zetu, ya kwetu sisi na watoto wetu.
This the Bible say, things which are hidden are God's, but those are revealed are for us and our children. To us and our children.
Mungu akikufunulia engo uliofungwa ni ushuhuda wako na ni ushuhuda wa kizazi chako.
When God reveals the area, that's your testimony, the testimony to a generation.
Yaani utatoka wewe na watoto ambao umewazaa watakuwa na ushuhuda.
Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini pamoja na mimi sema amina, kama mtu aliye serious.
Amen.
Jambo la tatu, anza juhudi binafsi za kiroho na kimwili ili kutoka.
Third point. Begin personal efforts.
Huwezi kujigundua uko kifungoni ukawa unalia machozi. Kifungoni sio mahali pa kulia.
You cannot know yourself that you are under bondage and you are crying to the prison.
Sasa hapa ndio mahali ambapo unakuwa na maamuzi binafsi.
That's why you make a personal decision.
Usigundue umefungwa alafu ukajibweteka tu.
Don't find yourself bound and then you are taken for granted.
Umekaa tu.
You are just there seated.
Kanisani hutaki kwenda?
You don't like to go to church.
Unasema hata hivyo shetani alinizuia kwenda kanisani.
You see, even so, Satan stopped me from going to church.
Maamuzi ya kuja kanisani ni maamuzi ya binafsi.
The decision to come to church, that is a personal decision.
Yaani katikati ya kifungo chako, lakini unasema this I must attend.
Amidst your situation, you say, hii lazima nihudhurie.
Do your best.
And let God do the rest.
Fanya kadri uwezavyo na wache Mungu afanye inayobaki.
Kuna kiwango nimetembea na Mungu mpaka hapa nilipofika, hata nikuhakikishie.
A level I've walked with God to the present time. I want to assure you.
Nilikuja kugundua Mungu yuko serious na watu walio serious.
I came to know that God is serious with serious people.
This is what I can confirm to you.
Hicho ambacho naweza kuthibitisha.
Na ufalme huu hauhitaji watu goigoi.
And this kingdom does not need lazy people.
Unahitaji watu walio serious.
It needs people who are serious.
Ukishagundua kwenye familia kuna roho ya umaskini, alo, anza juhudi binafsi
When you know in your family there is a spirit of poverty, begin personal effort until you have the light.
mpaka mwanga unatokea. Usiache kuomba mpaka umeona kwako kwanza kuna badiliko.
Don't stop praying until you see there's change inside of you.
Fanya jambo mpaka maisha yabadilike.
Do something until the life changes.
Kuna watu nasikia niwape habari njema.
Yes.
Kwa juhudi ulionayo watu watashangaa.
Amen. Amen.
Jamii ya kwenu itashangaa.
Amen.
Kizazi cha kwenu kitashangaa.
Amen.
Maana Bwana anakujia, anakujia kama shujaa, anakujia na ushuhuda, anakujia na hatua.
Amen. Amen. Amen.
Receive it wherever you are. Maisha yako hayawezi kufanana na ambao hawajaokoka. That is an error. We cannot allow your life to be similar like those people are not born again.
Yes.
I prophesy in the name of Jesus. Ninatabiri kwa jina la Yesu, utakuwa zaidi ambao hawajaokoka, zaidi ambao hawajamjua Mungu wao, katika jina la Yesu aliye masukata ya bahara kata haikoni ya mana perusi ya taya baha.
Yes.
Take it in the name of Jesus.
Rekotoraba, yandeketereba, repoposata, reketeriada, reketoraba.
Kwa jina la Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya na Mungu wa Elisha, maisha yako yatakuwa mfano, huduma yako itakuwa mfano, watoto wako watakuwa mfano, utumishi wako utakuwa mfano.
Amen. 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 Amen.
Take it in the name of Jesus Christ.
Amen.
Masukata ya baharaka.
Osakapa, repora antekereba, reketerebaba.
Saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubaliwa ni sasa.
Amen.
Chochote ulichokisubiri
Yes.
Amen.
kwa muda mrefu, kwa habari ya uzao, kwa habari ya kazi, kwa habari ya huduma, kwa kadri ambavyo umesimama kuomba, umesimama kumtumikia Mungu wako, utakuwa hodari, utakuwa na nguvu, utakuwa na ushuhuda.
Time about your children, about your job, about your ministry. By very long, you stood to stay, to pray, serve God. You shall be made, will be strong, will be strong, will be testimony.
Kama unaamini sema amina kuliko mtu mwingine.
You say amen than others.
Masuka ya baharaka.
Sete basika kobozi.
If you see the life of the believer is similar to unbeliever,
Ukiona maisha mwamini ni maisha yanayofanana na asiyeamini.
I believe there is a problem somewhere.
Ninaamini kuna shida sehemu fulani.
Kuna shida mahali.
There's a problem somewhere.
Biblia inaniambia waliookoka ni nuru.
The Bible telling me those who are born again are light.
Biblia inaniambia waliookoka ni taa, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikulishinda.
The Bible telling me born again are light. And the light shine darkness. And the darkness will comprehend it.
Kanisa hili litakuwa nuru, huduma hii itakuwa nuru, na wewe utakuwa nuru, biashara yako itakuwa nuru.
The church will become light. Ministry will become light. You shall be a light. Your will be light.
Maisha yako hayawezi kufanana na ambaye hajaokoka na ambaye hamjui Mungu.
Your life will shine. Your life one of God.
I declare, decree in the name of Jesus.
Anatangaza katika jina la Yesu.
Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hii, umefanya hii, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Nimesoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
I've read the Bible from the Genesis to Revelations.
Kuna watu ili Mungu afanye kwao aliwalazimisha kufanya kitu.
For God to work with the people, He forced them to do something.
Kaangalia yule mwanamke wa Sarepta.
Look at the woman of Sarepta, her efforts.
Ibrahimu mwenyewe baba wa imani, kuna kitu alifanya.
Abraham, the father of faith, something he did.
Fanya bidii and let God do the rest.
Do your best. Na acha Mungu afanye mengine.
Na kuna maeneo mawili ya muhimu sana ya kufanya bidii.
There are two areas very important for you to do your best.
Fanya bidii kukuza imani yako,
Do your best to work upon your faith.
kwa sababu kuna mashambulizi mengine ya adui huwa yanapiga imani.
Some other attacks, you keep your faith growing.
Lakini pia fanya bidii kuongezeka nguvu za kiroho.
But also do your best to increase and multiply your spiritual powers, your stamina.
Gideon alipojua ya kwamba yuko kwenye kifungo cha kifamilia,
When Gideon knew that he was under bondage of the family, he told the angel, for me to do anything, you must create for me faith to believe.
alimwambia malaika, ili nichukue hatua ya kufanya chochote lazima unitengenezee imani ya kuamini. Alipoamini alikuwa tayari kuwafuata maadui na kuwashambulia.
When he believed, he was ready to follow them, all the enemies, and attack them.
Jenga imani, maana maandiko yanasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo.
So build that faith, because the Bible says, whoever goes to God must believe that God is. I'm talking about the fourth point.
Jambo la nne, tumia mamlaka ulionayo kubatilisha.
Apply your authority.
Ukiwa kifungoni, sio wakati wa kuhuzunika,
If you are in prison, you know the time to be sad, know the time to cry.
sio wakati wa kulia. Maandiko yanatuonyesha Paulo na Sila wao walikuwa wakiomba Na wakimsifu Mungu katikati ya chumba cha ndani cha gereza, na wafungwa wengine walikuwa wanawasikiliza.
The Bible said Paul Amidst the inner room of the prison, they were praying, and other prisoners were listening.
Kuna watu wengine hapa hata mahubiri haya unayasikiliza tu namna hii, you don't see that you are part of this preaching while you are a prisoner.
Some of you here, jioni kama uko sehemu hii. Kwa sababu gani wewe ni mfungwa tayari? People, others are in prison.
Hawa wamefungwa, wengine wanaamua kuomba na kuimba.
Some decide to pray and sing hymns,
Hao wengine wanaona hawana sababu ya kujoini nao,
but others don't join them.
wao wamekaa tu wanawaangalia.
They are there listening.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu hana upendeleo.
But thank God, because God has no partiality.
Gereza lilipofunguka halikuwafungukia kina Paulo na Sila peke yake.
When the prison was open, was not only Paul and Silas.
Kuna watu wanakucheka ndugu zako kwa muda unaotumia kuomba, kwa muda unaotumia kumtafuta Mungu.
Some people are laughing at you. At the time you used to pray, by the time you seek God, they don't know
Hawajajua unachoshughulika sio kwa ajili yako mwenyewe.
what you are doing, not for you.
Saa milango inafunguka, haikufunguki wewe mwenyewe.
The day blessings come, not only for you.
Maana maandiko hayasemi ya kwamba vifungo vya kina Paulo peke yao ndio vililegezwa.
The Bible is not talking about only the bonds of Paul was set free.
Tetemeko alikupiga pale Paulo na Sila walipo peke yao.
The earthquake was not only for Paul and Silas.
Tetemeko lilipiga mahali pote walipokuwepo.
The earthquake happened in all places.
Milango ilifungukia wote waliokuwepo.
So the gates opened for all.
Usiache kuomba, usiache kumsifu Mungu.
Don't stop praying. Don't stop praying to God.
Kuwa serious katika kifungo, maana unachokifanya sio kwa ajili yako mwenyewe, ni pamoja na ule dada yako anayekupinga, baba yako anayekupinga, majirani zako anayekupinga.
Be serious in your bondage. What you are doing, not only for you, for your sister, for your father, for your neighbors.
Nisikilize, hata sisi tunapambana kwenye taifa la Tanzania, tunahubiri hapa, wengine wanatukataa, wanatupinga, wanatusema wanavyoweza.
Listen. We are also doing this for the nation of Tanzania. We are preaching here. Some are rejecting us. Some are opposing us. Some are speaking bad.
Tunajua sio kwa ajili yetu.
Not for us.
Kuna wakati milango itafunguka, kuna wakati vifungo vitalegezwa, na wao watakuwa wanafaidika na hichi tunachokifanya.
There are times gates will open. The bonds will be released. They also benefit. They also benefit from this.
Namba 5 na mwisho, kitakacho juhudi binafsi za kufanya,
The fifth, what you should do personally.
tambua nguvu ya ushuhuda baada ya kifungo kufunguka.
Discover the power of testimony after you are set free.
Watu wengi hawajajua ushuhuda ukomesha kurudi kifungoni ama ukomesha mateso yasirudi tena.
Many people don't know testimony. Stop affliction to come back. News of the
Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku,
But the angel of the Lord opened the gate of the prison at night,
akawatoa akasema,
and he took them out and said,
enendeni mkasimame hekaluni,
Go and stand in the temple
mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
and speak to the people all the words of this life.
Tafsiri nyingine, kasemeni ushuhuda wa Kristo.
It means go and give the testimony of Christ.
Nini ninachomaanisha hapa?
What I mean here,
Maandiko anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
the Bible says they overcome by the blood of the Lamb and by the word of testimony. They don't like their life even to death.
Shuhudia, sema mambo Mungu aliyoyafanya.
Testify. Speak out what God has done to you.
Kuna nguvu kubwa unapomshuhudia Mungu.
There is a great power when you witness to God.
Kuna watu wanajikuta kuna matatizo yanarudi baadaye
Some of the problems come back
kwa kushindwa kushuhudia.
for failing to testify.
Kwa jina naitwa Marvelous Simon, natokea Mpigi Magoe. Jumapili iliyopita baba alisimama katika madhabahu akasema kwamba anaona kuna mtu ana shida upande wake wa sehemu za nyonga.
Ndio.
Nilikuwa ni mimi na nilitoka mbele, baba aliomba. Namshukuru Mungu nimepokea uponyaji kwa sababu nilikuwa siwezi kukaa vizuri, nikikaa nachoka, nikisimama nachoka, mguu mmoja ukawa kama una paralyze.
Aha.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko salama. Jambo lingine nilikuwa na tatizo la constipation.
Ndio.
Nilikuwa nakosa choo, naweza nikakata mwezi mzima sijapata choo. Hii hali ilinisumbua zaidi ya miaka 6.
My God.
Ilinitesa kwa kweli. Namshukuru miaka 6.
Miaka 6.
Ndio.
Aha.
Lakini kupitia yale maombi ya Jumapili, wiki nzima hii nimeona Mungu amenisaidia, amenitetea, napata choo. Kwa sababu hiyo hali ilikuwa imesababishia hadi kitu kinaitwa bawasiri.
Ndio.
Ndio.
Hebu mpigie Yesu makofi mengi.
Ninaitwa Glory, natokea zoni ya Kibaha.
Ndio.
Tangu kuzaliwa kwangu nilikuwa siwezi kula. Mamangu alihangaika sana. Nashukuru Mungu nikapata dawa, nikawa nakula kutumia dawa, na kunywa dawa asubuhi ndo naweza kusikia njaa. Bila dawa mimi sisikii njaa kabisa. Lakini tangu nimekanyaga hapa, kwa kweli Mungu ni mwema, ninakula bila dawa yoyote.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili na mtumishi wa Mungu. Nina mwanangu hapa anaitwa Jeneti. Kweli alikuwa amejaliwa, amebarikiwa watoto watano wa kike.
Basi tukawa tunamuomba Mungu sana. Nikamwambia mwanangu, muamini Yesu anaweza yote. Basi akasema basi mimi niko kwa Pastor Dani, na Dani amenitabiria kwamba nitapata mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamwambia tuendelee kumuomba Mungu mwanangu. Mungu akamjalia huyu mtoto wa kiume. Jina la Bwana libarikiwe.
Mtoto wangu akafungua Channel 10. Alipofungua Channel 10, sasa mume wangu alikuwa amebubuka na mawazo sana. Lakini akashangaa akawa anakuona wewe kwenye Channel 10. Sasa akasema mbona hivi vitu vyote huyu pastor anavyoongea, mimi japokuwa ni Mkatoliki lakini mbona vinanigusa? Akapiga simu ndo akaelekezwa kuja hapa. Nikawa nimeshasafiri kutoka Moshi kuja Dar. Sasa nikawa nimelala usiku, nikashangaa nimebeba kama furushi kubwa la nguo kichwani.
Kichwani.
Nikawa nimekaa kwenye nani jiwe kubwa.
Sasa hapo unaota.
Ninaota kwenye ndoto kwenye jiwe kubwa sana, nimebeba furushi kubwa. Nikawa nimechoka na huku ni mjamzito, lakini nikashangaa naona wakaka wawili, mmoja mweupe na mwingine mweusi.
Sawa.
Sasa huyo mrefu na mwingine mfupi.
Sawa.
Amebeba bibi huyo mweupe kabeba Biblia makwapani, Biblia kubwa. Akanitoa mzigo akaniambia umechoka sana, pole sana, lakini nautoa mzigo hutaka ubebe tena.
Sasa hapo ni unaota kabla hata ya kufika hapa.
Ndio, hata kabla sijafika hapa sasa. Sasa ndo nikamwambia ina maana si nitabeba tena? Akaniambia amini. Alafu ina maana si nitabeba tena ile furushi?
Kwenye ndoto unasema ina maana sitabeba tena.
Akaniambia hutaka ubebe tena.
My God.
Akachukua mkono wake wa kulia akanishika tumboni. Akaniambia mtoto uliombeba ni wa kiume. Muamini Mungu.
Can you clap your hands for Jesus Christ? Hallelujah.
Basi nikashtuka, ilikuwa kwenye mida ya saa 9, nikamwambia mume wangu na kwenye ndoto nikamwambia mume wangu hivi, mbona kuna ndoto nimeiona badi, ina maana kwamba kuna mtu kama kanitoa furushi mchanga.
Ukashtuka kwenye ndoto.
Nikamwambia Badori. Badori akaniambia yukoje? Nikamwambia mweupe. Akaniambia sikia nikwambie, huu ndio muda wa kuomba, nyanyuka uombe. Tukaomba. Tulivyoomba sasa Jumapili ilipofika hii, mimi nashangaa nimekaa kwenye kiti upande ule wa kule, ndo mara ya kwanza. Nimenyanyua mikono juu hivi tukiwa tunaomba, nimefunga macho. Nikashangaa ndio hiyo wewe huko mbele. Alafu ni wewe unanishika tumbo unaniambia vile vile. Hapo hapo yani ulinifuata mpaka pale ukaniface mimi tu. Alafu maana nilipiga ultrasound akaniambia kwamba mtoto amekaa vibaya. Sasa nikaa nauliza madokta, mimi nimezaa sana watoto wa kike bana, si uniambie tu ni mtoto gani, mimi nishachoka. Akaniambia usichoke, nitakwambia tu. Sasa nikamwambia si uniambie tu. Mimi nikamwambia Badori, mimi nitazaa tu mtoto wa kike. Akaniambia Madori si muamini Mungu. Lakini nikashangaa ulivyokuja madokta alikuwa anasema hata mtoto anavokaa anakuja atakuja kujua makalio. Kwa hiyo ni uko hatarini kupigwa nani operation hata wakati wa kuja kujifungua. Nikashangaa umekuja ukanishika mkono nani tumbo langu. Ulivyoshika mkono tumbo langu ukafanya pap pap. Yaani kama vile ukamweka mtoto akakaa vizuri tata. Yaani mbona mtoto ameruka alivyomwona baba? Nikaa na kushangaa sasa. Nikaa nasema Mungu wangu, nikaa namwambia Badori samahani, naomba tu nikwambie hichi kitu. Huyu ndio yule nimemwona kwenye ndoto, ndio huyu huyu. Ndio huyu huyu. Badori akaniambia ndio huyu huku ni kanisa, nyamaza bana. Nikamwambia a.
Haleluya! Bwana na akutokee katika jina la Yesu. Awatokee watu wa nyumbani kwenu, atokee dada zako, atokee wachungaji wako, atokee kila anayekufuatilia. Natuma malaika wa Mungu kwa sura hii unayoiona katika jina la Yesu aliye hai, awakemee kwenye ndoto, awageuze kwenye ndoto. Kama unaamini sema napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba Na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.